Akizungumza na vyombo vya habari katika ofisi za Baraza la Habari Tanzania jijini Dar es Salaam, Katibu Mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania Bwana Kajubi Mukajanga amesema uchunguzi huo uliofanywa hauhusiani na uchunguzi wowote uliofanywa na mtu au watu au kikundi chochote, na kwamba matokeo ya uchunguzi huo umebaini kuwa marehemu mwandishi Daudi Mwangosi aliuawa na polisi.
Marehemu Mwangosi alizingirwa na kupigwa na polisi wasiopungua 7 na kuuawa wakati polisi mmoja mwandamizi alijeruhiwa vibaya. Kwa ufupi, matokeo ya uchunguzi ya mazingira yaliyopelekea mauaji ya Daudi Mwangosi awali ya yote yamethibitisha kwamba polisi kwa makusudi kabisa waliwashughulikia waandishi wa habari wa Iringa wakati wakikusanya habari za shughuli za CHADEMA katika kijiji cha Nyololo. Pia Daudi Mwangosi aliuawa mikononi mwa polisi chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa RPC Michael Kamuhanda.
Aidha, ripoti hiyo imebaini kuwa hakukuwa na mahusiano mazuri baina ya waandishi wa habari wa mkoa wa Iringa na uongozi wa mkoa huo ikiwemo polisi tangu mwishoni mwa mwaka 2011 kutokana na matukio mbalimbali yaliyokuwa yakitokea. Kwa mfano, Novemba 2011 mwandishi wa habari kutoka ITV kupigwa na kuvunjiwa kamera.
Mnamo Novemba 2011, mwandishi Laurian Mkumbata anayefanyia kazi ITV alipigwa vibaya na kamera yake ilivunjwa kwa makusudi na aliyekuwa mkuu wa polisi OCD wa Iringa Bwana Mohamed Semenyu wakati akiwa kazini. Waandishi wa habari wa Iringa pia walitendewa vibaya na viongozi wa mkoa wakati wa ziara ya makamu wa rais mwishoni mwa Februari 2011. Waandishi katika ziara hiyo walilazimika kulala kwenye basi walilosafiria kutokana na viongozi kupuuza kuwapatia malazi.
Mwakilishi wa jukwaa la wahariri Bwana Jesse Kwayu amesema tukio la kuuawa kwa mwandishi Daudi Mwangosi imeharibu sifa ya Tanzania na ndio maana waandishi wote wa habari nchi nzima walilaani mauaji hayo, huku mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Vyama vya Waandishi wa Habari Tanzania Bwana Abubakar Karsan akielezea watakavyomwenzi marehemu Mwangosi.
Tulipokutana tukajadili swala hili, tulifikia hitimisho la kuingia mtaani. Si jambo la kawaida kusikia wanahabari wanaandamana, lakini tuliomba watu watuunge mkono tuandamane kuonyesha tu kwamba yaliyotokea haikuwa sahihi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kama alivyosema katibu hapa kwamba haitoshi tu hata hii ya leo, tungependa mengi na mengi zaidi ili umma hujue kweli kwa jinsi gani tuliguswa na jinsi gani ambavyo tunapiga vita na kukataa kabisa kabisa utaratibu na tabia yote ya kujaribu kufanya waandishi wa habari wasifanye kazi zao kwa uhuru unaotakiwa. Kwa
Septemba 2 ndio itakuwa siku ya mkutano mkuu wa UTPC kila mwaka. Kwa hiyo tutamheshimu na tutampa heshima yake kwa namna hiyo. Na pili, tumeanzisha David Mwangosi Fund. Huu ni mfuko ambao utakuwa ukitumika kusaidia waandishi ambao watapata madhila kama ambayo aliyapata Mwangosi. Na tatu, tumeanzisha tuzo ya utukufu ya utendaji uliotukuka katika uandishi wa habari ambayo itaitwa tuzo ya David Mwangosi.
Kutoka Dar es Salaam, Samaila, ITV.